Kararan. Man sakwetab kamutisiet kararan. Cho kibo keny kikesome cheptab chi. Kokakekonu nyolu werib.
Kongoi tumdanyo.
Iwa. Yaani Cheptanywiso. Chebo muren. Wisdom. Chepto muren.
Na wenye ambao si wahusika, tafadhali kwenye lango kuu, tafadhali wapishe, tafadhali. Ambao si wahusika kwenye shughuli hiyo nzima ya lango kuu, tafadhali tuwapishe ambao wanahusika. Tafadhali.
Tafadhali peana nafasi, peana space, space.
Dalili ndio hiyo kwanza, moja kwa moja. Dalili ya wageni wetu moja kwa moja ndio hiyo sasa. Wataashiria kwamba wageni wapo hapa, hapa, hapa. Tuna sisi tayari kufika kwenye hafla hii.
Sangda kuseriet. Sangda. Sangda kuseriet. Sangda. Sangda we bikyok. Sangda we bikyok. Seriet. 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 Serietab chepto. Serietab chepto. Serietab chepto. Serietab chemnyo.
Ala waiye lale yo. Ala waiye lale yo. Anyiny anyiny betuni. Marakwekab konaiwek yo. Sakwetab sigenik yo. Chekikunemchin mwaita. Chekikunemchin mwaita. Konyo makake kwa kabamwai. Konyo makake kwa kabamwai. We kakerubu mostide.
Mostit nyoto kibo keny. Mostit nyoto kibo keny. Nyoto kikekone chebo chi. Nyoto kikekone cheptab biik. Kunyo asai kabamwai. Asai ketachkei. We kararan sokulane. We kararan sokulane. Ukaita masande doi. Kibokona ywe kabamwai. Kake kwanda chemwai yo. Tuga ko kechirek yo. Kumi nyoto bo sange. Ako tugul choto bo konaiwek. Ako tugul chobo konaiwek. Oye makake kwa kabamwai. Kunyo makake kwa kabamwai. Oye kakerubu mostit. We kakerubu mostit. Mostit nyoto kibo keny. Mostit nyoto kibo keny. Nyoto kikekone chebo chi yo. Nyoto kikekone cheptab biik. Kunyo asai kabamwai. Kunyo asai ketachkei. We bye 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 koromene. Kale bye bye kaita koromene. Ambu kaita mbo chepto. Kotorocha kabamwai. Ketorocha kabamwai. Kunyo makake kwa kabamwai. Kunyo makake kwa kabamwai. We kakerubu mostit. We kakerubu mostit. Kale mostit nyoto kibo keny. Kale mostit.
Iwa. Kotab leketyo koboch ole boch. Kalenjin komugul. Kichomok ndamakwek.
Big Tune.
Achame ane kotab leketyo.
Wisdom.
Kararan netya kotab leketyo. Leyewe. Achame ane kotab leketyo. Kararan netya kotab leketyo. Leyewe. Iweiwe leketye.
Just sit on the beat.
Nyon nyon wete baibai inye.
Hello, I am the bride.
Hallelujah, akikitien hallelujah kelen.
Otamne anyun sikikurani.
Haya, mtu toke tu.
Kila mtu namna hiyo. Aha. Haya, twende mikono namna hii, namna hii. Taratibu namna hii. Wenye mko kwa hema, mtufanyie hivi mikono tafadhali, mikono, mikono, mikono. Asante sana. Alafu tunarudi hapo. Taratibu. Chini kidogo. Chini kidogo. Aha.
Chunga, kuna kifaa hapa nyuma. Chunga, kuna kifaa hapa nyuma. Chunga, kuna kifaa hapa nyuma. Yes, ndio, ndio. Hiyo inapendeza.
Tunasonga haraka kidogo, haraka kidogo.
Yes. Hiyo style yake inapendeza hapo hakika, wapendwa.
Taratibu kidogo.
Hiyo ni familia ya bwana harusi.
Tunasonga wote
kwa haraka kidogo. Yes.
Hivyo hivyo.
Ofisi.
Tuweke mikono namna hii.
Ya bwana harusi.
Hivi kila mtu. Namna hii.
Tafadhali watu wa simu, kuna record zinaendelea hapa na hizi photographer.
Haya, tunarudi nafasi, tuache nafasi tafadhali. Tuache nafasi ili uweze kurekodi vizuri. Mwalimu, tunarudi hapa. Haraka kidogo. Haraka kidogo. Wanaume, tuwasalamie tena, tuwasalamie tena baba. Tuwasalamie tena baba. Twende namna hii. Tuwasalamie tena, sisi ndio wako, tuwasalamie tena. Wenye uko kwa tupigie makofi taratibu, makofi, makofi, makofi.
Kaende, kaende, kaende.
Tuwapigie makofi wakienda kuketi bwana harusi. Wataketi tu pale, tuwapatie nafasi hapa, muunganishe bado, wataketi hapo.
Sio.
Ambao umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza sherehe hii asubuhi mpaka kwa masaa hii ambayo Baba tunafika wakati ambapo watoto wetu nataka kukutanishwa pamoja. Tunakualika uwe pamoja nasi katika vipindi vyote vitakavyokuwa mbele yetu mpaka mwisho. Hebu mibaraka yako ya pekee uzidi kumimina juu ya familia hii na wote ambao wamekuja, mibaraka yako ambao wamekuja pamoja nao, Mungu uzidi kumimina kwa wote ambao wamefika. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatendeke kupitia kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Asante sana MC kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo umenipatia kama mzee wa boma. Yangu kwanza ni kuambia ya kwamba nimewafurahia sana. Karibu katika boma hii. Boma hii ni ya boma ya Bowen, familia ya Bowen, familia moja ambayo iko na watoto na iko na mama. Na kwa hivyo mimi yangu tu ni kuwakaribisha na kuambia kwamba karibu nyumbani, feel free, feel at home. Asante.
Eti siku ile ni leo, siku ya harusi imefika,
Tuwashangilie tafadhali, tuwashangilie tafadhali.
Kilichounganishwa na hakuna atakayetenganisha. Kilichounganishwa na Mungu hakuna atakaye kukitenganisha. Tunawaombea mema kwa ndoa yenu, muanzapo maisha mapya, Mungu awalinde familia yenu siku zote, muishi kwa
Upendo, upendo wa Mungu. Tunawaombea mema ndoa yenu, muhesabu maisha mapya. Mungu awalinde familia yenu siku zote, muishi kwa upendo, upendo wa Mungu. Kilichounganishwa hakuna atakayetenganisha. Ahadi ya Mungu. Kilichounganishwa na Mungu hakuna atakaye kukitenganisha.
Eti ni leo,
kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo.
Eti siku ile ni leo, siku
kweli ni leo, ya harusi, harusi nzuri ni leo.
Imefika,
imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia, ni mapenzi yake. Imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia.
Tuwashangilie tafadhali familia hii, tuwashangilie kwa makofi tafadhali. Asante sana familia Boin na bi harusi.
Nataka nishukuru kwa sababu ya nafasi ambayo mmenipa tena nimerudi. Nataka niseme ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye mpango na ni Mungu ambaye tangu mwanzo alipoiumba mwanadamu kwa mfano wake alianzisha jamii ambaye ilikuwa ni watu wawili, na Mungu mwenyewe ndiye alihusika kufunga hiyo ndoa. Na hata hivi leo hii tunapofanya sherehe ya msichana wetu pamoja na kijana wetu, si ni kuwafunganisha kwa furaha tena kwa upendo. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme ya kwamba tunapoangalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2:24 inasema jambo. Kwa hivi niko na msomaji wangu hapo nyuma. Kitabu cha Mwanzo 2:24 inasema jambo kwamba Mungu aliyepata tayari, tafadhali, ambaye amepata tafadhali atusomee.
Biblia inasema, Kisha Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule ubavu aliochukua kutoka kwa huyo mwanamume, akamletea huyo mwanamke kwa huyo mwanamume.
asante. Asante.
Huyo mwanamume akasema, huyu sasa ni mfupa kwa mifupa yangu.
Huyo sasa ni mfupa kwa mfupa ya nani? Yangu.
Na nyama ya nyama yangu. Ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa katika mwanamume.
Ataitwa nini? Mwanamke. Kwa hivyo dada wetu, msichana wetu ameweza kupata mume wake ambaye huyo mume alimtafuta. Na alipomuona kabisa hivi sura yake na vile alivyo, na akamuona ya kwamba hii ndio ilitoka katika nini? Nyama yake ama katika mfupa wake. Ndipo akaona ya kwamba niweze kuomba Mungu anipe ili tuweze kuishi pamoja. Kwa hivyo msichana wetu alifanya mzuri kwa sababu amepata huyo kijana. Na huyo kijana unaposoma 24 inasemaje?
Kwa sababu inasema hivi.
Mstari wa 24.
Kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe.
Mtu wa kwanza kuacha wazazi ni nani?
Mwanamume.
Mwanamume. Umewahi kuona msichana akitafuta mwanaume? Sio rahisi vile. Huenda anayetafuta ni yule amekuwa zaidi ya miaka yake ndio anajaribu kutafuta, si ni kweli? Kwa hivi huyo kijana mahala alitoka aliwacha wazazi wake na akakuja kutafuta nani? Huyo msichana wetu. Kwa hivi ni mpango mzuri ambaye ametuonyesha aweze kwenda wazi wazi mbele ya watu wote. Kwa hivi msichana wetu Cheru, nashukuru sana kwa ajili ya huyo kijana. Anasema atawacha wazazi wake huyo kijana Alafu ataambatana na nani? Hebu endelea kusoma, inasema.
Kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake.
Asante.
Na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Na kuambatana na mkewe. Watakuwa mwili ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Na siku hizi tumeambiwa ya kwamba vijana wanaume wataoana, wasichana wataoana. Ama hamna habari?
Iko.
Si habari iko? Na sasa wewe mama utaonaje kijana akileta kijana mwenzake kwa boma pia wanafanya harusi kama hii? Itakuwaje? Itakuwa ni furaha Kwa hivyo wachungaji mkuwe chonjo sana, msiunganishe watu wawili ambaye ni ya jinsia moja.
mbaya.
Asante. Hebu tusome kitabu cha Mathayo. Mtasema ile ni mambo ya Agano la Kale. Hebu tusome pia ya juzi, kitabu cha Mathayo 19 mstari ya 5. Inasema nini? Tutasema ile ilikuwa ni ya kitambo, ni kama walisahau, lakini pia iko.
Biblia inasema, Naye akasema, kwa sababu hii, mwanamume atamwacha baba yake,
Asante. Naye akasema, kwa sababu hii, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
wataambatana na mkewe,
nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Watakuwa miili ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo wapendwa, ukiona kijana mwanamume akileta mwanamume mwenzake, usipatie aishi kwako. Waende waishi wapi? Msituni ambayo haitakikani katika familia ya Mungu. Sawa sawa? Mungu hataki hiyo mambo. Kwa hivyo nataka niombe kwa ajili ya msichana wetu ambaye amefanya tukawa jinsi tulivyo kwa siku ya leo, na imekuwa ni furaha ya ajabu na imekuwa ni ya kupendeza. Kwa hivyo nataka niombe ya kwamba Mungu awabariki sana mtakapoenda nyumbani, muweze kuwa watu waaminifu na zaidi katika maisha yenu mumjue nani? Mungu. Katika maisha ndio mambo yatakuwa mazuri sana. Kwa hivyo najua watu wengi wanatamani waanze kusherehekea hapa na kurukaruka, hata hawasikii kenye nasema. Kwa hivyo kile mimi nataka niseme tu kwa kijana wetu ya kwamba uweze kubarikiwa na msichana wetu, mtakapoenda pamoja, Mungu awe kati yenu katika maisha yenu yote na katika familia yote kwa ujumla. Si Mungu wa amani awabariki. Asante sana. Kwa hivyo
Mhusika wa keki, mhusika wa keki na tafadhali tengeneze.
Nataka tuombe ili sherehe hii ipate kuendelea sasa. Nataka tuombe ili sherehe hii ipate kuendelea. Hebu na tuombe. Baba wetu, nataka kukushukuru kwa nafasi hii ambaye sherehe hii inaendelea kuanzia sasa mpaka itakapofika tamati, tukikualika uweze kuwa mwenyekiti katika vipindi vyote vitakavyokuweko. Zaidi ya yote, hebu na mapenzi yako yatendeke na jina lako litukuzwe kupitia kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Tulikuwa saini watu kwa saini.
Ya bwana harusi pia vile vile moja kwa moja. Asante sana.
Komeng'angei kababai. Ndo ng'alekab kung'an ko biik aeng kityo. Konyon anyun baramwaun chebo chi. Konyon anyun baramwochi chebo chi.
Namna hiyo, namna hiyo, taratibu. Aha. Safi sana. Aha. Bwana Chai mwenyewe. Asante Bwana Chai. Haya. Aha. Aha. Asante. Asante sana. Tafadhali familia zote mbili zisikwende kuketi. Tafadhali familia tusalie.
Tuanze na familia na kijana, bwana harusi na babake. Wazazi tafadhali, wazazi njooni hapa ili kwamba mtambulishe kijana. Tunaomba kumjua na kumwona. Asante sana daddy.
Wageni wa asante. Mimi ndio mwenye sherehe, kuja na kijana wangu na mama. Furahi siku ya leo kukutana na jamii na Sana ya leo. Nimeshukuru msichana na kijana kupendana na wawe ishi maisha mazuri. Asante.
Asante sana. Pia mama anaweza sema jambo.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo. Mbele yenu nimefurahi, nimependeza na msichana wangu. Bwana asifiwe. Hakika kina Bamwai mumerembesha msichana wangu, hata amekuwa tofauti wa ajabu. Kwa hivyo nimemfurahia na Bamwai nimeshukuru kwa sababu mumenipatia msichana wenu kwa moyo mkunjufu, na hakika nitamtunza, nitamlea na nitampenda. Nasema asante kwa kunipa msichana wenu. Karibuni.
Tushangilie mama kwa kusema atatunza msichana wetu. Naomba sasa, kijana tumemwona, si ndio? Nani hajaona kijana? Si tumemwona sote. Naomba tafadhali tuende kwa kina msichana. Mzee, naomba tusonge mbele, asante.
Asante kwa sababu ya nafasi hii. Familia yangu ndio hii. Huyu ndio mama na huyu ndio msichana yangu. Mimi sina pingamizi yoyote. Msichana yangu amekubali huyu kijana. Nashukuru kwa sababu ya hiyo. Msichana huyu mimi niko tayari kabisa kukupatia, na naomba ya kwamba upate kumlinda, kwa sababu ni msichana ambaye namfahamu. Amelelewa kwa njia ya Kikristo, na kwa hivyo naamini ya kwamba itakuwa ni rahisi kwako kukaa pamoja na yeye. Jina lake anaitwa Abigael Bowen. Kwa hivyo mimi nashukuru kijana, kaa pamoja na yeye, mlinde, umtunze, na naamini ya kwamba matunda yake utaiona. Asante.
Mama tafadhali tushangilie mzazi, baba tafadhali. Baba asante sana. Mami unaweza sema jambo.
Asante. Nataka nichukue nafasi niwakaribisheni nyote katika sherehe ya msichana wetu Abigael Cheruto. Nadhani namuitanga Cheru. Na sijui kama hiyo jina itatoka. Nitakuwa namuita Cheru. Okay. Nadhani nataka niwashukuru nyote kwa kuweza kujinyima na mkakuja kuweza kusherehekea pamoja nasi siku hii kuu. Sitakuwa na maneno mingi. Nataka niambie kwa Bamwai aweze kumtunzia mtoto. Smiling face yake aweze kumaintain. Usione akikashirika.
Hapo sasa.
So tunawapea na mikono miwili ya kwamba mkaweza kumtunza, maana tumekubali kuwapea. Sitakuwa na maneno mingi, lakini naomba ya kwamba ndoa iko na challenges, lakini mtangulie Mungu. Mungu aweze kuwabariki.
Asante sana Cheru, uko na bahati, ulichukua sura yote mbili. Ulichukua sura ya mama na ya baba. Makofi kwangu. Bas, kwa fursa hii naomba mchungaji Elder yuko hapa ambaye ataunganisha familia hii, alafu atakwenda kwenye nyumba yao hapa imetengewa wao wawili na pengine wale ambao watachaguliwa. Kwa hivyo tafadhali moja kwa moja mpatie Elder ili aunganishe. DJ, cheza kwa mahali safi kidogo, cheza kwa mahali safi DJ, mahali safi kidogo. Hii mahali ni safi. Hapo sasa mahali safi. Mahali safi. Mahali ni safi. Weka, weka. Kitu chema hivyo. Chezeni kidogo, chezeni kidogo. Kitu chema. Kitu chema, kitu chema hivyo. Yes. Taratibu mami, taratibu mami. Yes.
Wacha tu watu wakubwa.
Uliza DJ, twende tuketi. Uliza DJ. Hapo namna hiyo. Alafu DJ on the play. Thank you so much.
Mnaweza pita hivi wawili mkuje katikati mpaka huko mwisho. Mnifuate. Mnifuate. Kujeni. Kujeni.
Shika. Alafu tutacheza nini baadaye?
Changamka. Kaende, buda, kaende. Sema mrudi mbarikiwe.
Hiyo sasa ni ya kukaa, hiyo ni ya kukaa chini. Hiyo ni ya kuketi chini, namna hiyo. Keti chini, keti chini. Wafungulie, alafu kwa pamoja. Taratibu namna hiyo. Hiyo. Hey!
Kaende, kaende.
Ona maneno. Haya, tunaenda kuketi, tunaenda kuketi, tunaenda kuketi. Hapo namna hiyo. Watu, design. Chini kidogo, chini kidogo. Hapo, hapo. Amuka twende. Haya, shika lile namna hiyo. Haya, tuketi, tuketi.
Baadaye. Kujeni mbele. Takupara kuparte kele. Kujeni pande hii. Mike na magwesa kwa ratu chini. Sasa, ungetia. Haya, wamama, muwe kwa wageni. Haya, mwende mketi. Ana masakanyi okwayo. Shangazi ya hii mtoto, kujeni hapa. Haya, wewe kwa majirani na wageni wote. Haya. Haya, sindoshe. Okwayo. Leo ukiona, kujeni hapa, kuja hapa wewe. Njoni, wewe ni mwisho. Haya. Hawa ni ile naitwanga, wanaita sanga kwa ila liye. Kongoi. Wale wanaita baba. Baba kuja mbele.
Kujeni mbele. Haya. Babonyu san boyekab Bigochu. Baba mwai boyekab Bigochu. Koichi babu. Haya, kongoi. Mashemeji kujeni hapa. Shemeji ule. Wote kwa hapa. Tunaokdai. Hao ndio shemeji wako. Ukiwefu namna hii si mbaya. Haya. Nimeacha hii kongwe kwa sababu ni mama ambaye amezaa sisi. Huyu mama, huyu ni mama ya Silas. Na yeye ndiye amebaki kwa hii dunia. Mungu bado napenda yeye. In spite of Bwana DJ, nasema hivi. Nataka tuchukue kama ni muda ile mimi nimechukua, naomba hata kama mwai naye uchukue muda mfupi, kwa sababu unastahili kulipa fine hapo. Ratiba hiyo inasema ilikuwa ni saa 3 tuwe hapa. Sasa tumekatisha mambo mengi sana. Asante.
Tunaomba msamaha mzee, punguza kidogo bwana DJ. Asante. Kwa fursa hii naomba tu nimalize kwa upande wa msichana moja kwa moja kabla ya kwenda kwa kijana. Naomba ambao wanafanya na Abi kule Nakuru, tafadhali, ambao wanafunza pamoja, naomba fursa hii niwape ili kwamba tutoke upande wa bibi moja kwa moja, tafadhali.
Wale wanatoka Rift Valley National Polytechnic kuja hapa. Marafiki wa bi harusi na bwana harusi Abigail and Eric, na wasalimu hamjambo. Leo ni siku ya furaha, tumefika hapa kwa sababu ya kuja kusherehekea kuunganishwa kwa Eric na Abigail. Sasa hao wanaosimama mbele yenu ni walimu wa Rift Valley National Polytechnic huko Nakuru, ndio wamefika hapa. Pengine majina tu moja moja.
Na wasalimu nyote. Kwa majina naitwa Abraham Chelal. Hamjambo. Kwa majina naitwa Kevin Kiprotich.
Naitwa Ken Lance. Naitwa Kongo Samuel.
Bwana asifiwe sana. Naitwa Gideon Chisaro.
Jina ni Edwin David.
Chamgei. Chamgei. Lamek Serem.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Caroline.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dennis Chumba.
Kwa sababu ya masaa ningependa kusema hivi. Chuo cha Rift Valley National Polytechnic huko Nakuru kiko na wanafunzi 12,000 na walimu 400. Sasa hao walio hapa ni wale wamekuja kuwakilisha wengine. Vile mnajua wakati huu ni wakati wa holiday, walimu wako nyumbani na wanafunzi wako nyumbani. Kwa hivyo hawa wamekuja kuwakilisha chuo kwa sababu Abigail ni mtu anapendwa na wengi sana na wanafunzi pamoja na walimu wenzake. Kitu ningesema ya moja ni kwamba Eric, wewe uko na bahati bwana. Umepata mali safi.
Kabisa.
Umepata mali safi. Pigia Eric makofi.
Makofi kwa sababu ya kupata mali safi.
Number 2, sasa unajua mambo ya ndoa iko na mambo mengi. Siku hizi mnajua ya kwamba kuna mitandao. Kuna vijana wengi wamekuwa wakiangalia Abigail, pengine watakuwa wanaandika message kwa sababu pengine hawajaamini. Na pia kuna wasichana wengi wamekuwa wakiangalia Eric nao wanaweza kuandika. Kwa hivyo msiangalie mambo ya simu sana. Mkiangalia mambo ya simu mnaweza kuvunja ndoa.
Kweli.
Na pia kuna wale wako na wivu bado wako hapa ama wako mbali, wanaweza sema wacha nirushe ka message ndio muanze kugombana. Kwa hiyo mambo ya messages ya kuangalia muache na muweke Mungu mbele.
Mbele.
Kwa hivyo congratulations to the both of you, tunawapenda na Mungu awasaidie hii ndoa yenu iweze kudumu sana, mupate watoto waweze kuwa mainjinia kama Engineer Abigail, Engineer Usaya, hata engineer wa pilot.
Yes. Hallelujah. Yes.
Kuna message iliandikwa na deputy head of department, angekuja lakini walikuwa na mkutano. Kwa hivyo acha mmoja wetu asome ndio tumalizie hapo. Asante and congratulations.
Asante. I'll read it the way it is. This is from Amos, is the deputy head of department civil engineering. Hello, Miss Bowen. On this special day, I wish to take this opportunity to first congratulate you for the bold step and wish you the very best in your new chapter as someone's helper. I must say that the man is a lucky one. For lack of a better word, I pray that God meets the desires of your heart and He blesses you with offspring, both male and female. I would have loved to be there in person to tell you this. Unfortunately, I couldn't. Enjoy this special day, my best friend, and wishing you the very best from Deputy HOD BCE Amos Rotich. Thank you very much.
Asante, na tuko na mazawadi wameenda kuleta, MC atatupatia nafasi tuweze kupeana. Sisi tuliamka saa 9 kuanza safari, by saa 4:30 tulikuwa hapa.
Yes.
Kwa hivyo pia mtaturuhusu kupeana zawadi tuweze kwenda. Asante sana MC. Thank you.
Asante, asante.
Hawa ni watu waangwana sana, wapigie makofi tafadhali. Wamesema mambo matatu na nikashika moja, kwamba tafadhali bwana na bi harusi mupeaneni mwaka mmoja allowance ya messages ya dharura. Basi naomba kwa fursa hii kwa sababu wameomba kupeana zawadi, jitayarisheni kwa dakika 3:30, alafu mtakuwa mnaleta zawadi. Tafadhali jitayarisheni, alafu mtakuwa mnaleta zawadi. Kwa fursa hii naomba kumuita Deputy Principal ambaye ni MC wa upande ule mwingine. Amevaa suti ya takriban 15,699. Pigia makofi tafadhali.
Asante sana mwenzangu MC Dona kutoka Kitale. Thank you very much kwa kazi ambayo umefanya. Kazi yangu itakuwa kwa uchache kwa sababu ya saa. Kapsorit ako Kamserek, kongoi kwa kukutanisha sisi hapa. Nataka Kamserek wote waingie hapa, yaani penye kijana anatoka waingie hapa. Kamserek tugul ko kwa hiyo. Hawa ndio wajomba yangu kichwa. Hiyo ndio sababu niko hapa. So, Chinese. Okay, sawa. Kamserek, ingieni haraka sana na hatutaongea. Nataka tu chair utaelekeza vile Kapsorit walifanya. Andrew, ulifanya kazi nzuri. So chair, karibu uwakilishe kwa sababu ninaogopa kwa wajomba kuelekeza. So mjomba, kwa haraka sana utaeleza.
Nashukuru sana mjomba kwa hiyo nafasi. Pia kwa haraka sana nitasema wazazi wa Eric waweze kutangulia hapa mbele, wasimame ili mjulikane. Mnaweza tayari, mzee alikuwa ameongea, mama alikuwa ameongea. Mimi nataka huyu mzee Gilbert uweze kusema jambo kama uko naye.
So Bwana asifiwe. Nachukua nafasi kuwashukuru nyote kwa siku ya leo bila kuja kuhudhuria sherehe ya kijana wetu. Nasema kijana, yale yamesema mambo ya simu, mchukue mweke maanani kabisa. Kwa hayo machache, na Mungu awabariki.
Kongoi Yeshet.
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kusema ya kwamba Mtoto wetu karibu nyumbani. Amwochi Kapsorutiek le koombono lakwet wiyet. Kebondeke, mi sangenyi nyemi karibu yote.
Vijana wa mandugu za kina Eric kwa ujumla, nasema majina tu.
Ni Leonard Kipchana, asante.
Bernard Joro, asante. Ni Jacob, aeku latiet, aeku bororiet.
Linus Jedelio.
Daniel Kipsang, mimi ndio brother ya Eric.
Solomon Kiteyo.
Joseph Kwemoi.
David Kiplangat, Mwajomba. Patrick Chemalil.
Josephine Chepkwemoi, mzee mkubwa Addison.
Anna Jennifer. Evelyn Kwemoi.
Kwa majina naitwa Karo Kirui.
Mercy Kipsang.
Chebet Joseph. Kwa jina ni Valerie Chesang.
Nimeshukuru kwa hiyo nafasi. Nataka shangazi waweze kuongea. Ni shangazi mmoja, mwingine, huyu ni yule mkubwa kabisa. Sawa.
Amache amwa kine ochomune tugul. Ochomune tugul. Abigail, nakukaribisha Kamsarek. Karibu sana.
Kikaste Yesu. Kikaste Yesu ba. Ndio nyo wakiamisha ole ya ango koma ko ya benyo. Kikaste Yesu. Angara jata ni ba ajabu. Kabra ka seri kemut yashen ni kai pija. Kikaste Yesu. Ata choko kimwong le bo simu ne cho, bota eke cho meso ko brigada. Kikaste Yesu. Hata kabur popote simu tata kaikila ni, we pika ugali yako na watoto yako unatakia nini? Kikaste Yesu. Komenye kweny mbikele nye karam. Kikaste Yesu. Abara kabur kongoi sana, akona bo Mungu nguru kajoyu. Kakae bo kemeto mwana le ye moko suitora, lakini kakasan sana. Kui kakas lakwetab Eric, amwa la kosan, kikaste Yesu. Kwa majina naitwa Margaret Chainis. Natoka Chamses. Na nashukuru watu ya pande hii, amenikaribisha. Hata amwani kabaraka kwa amwani le ye. Ng'olwongan bo area no emeny mo kakas area ni karam sana. Angu mjo karam tibik sana. Aya, mida kasam vijana kala kombi kala. Okorkoritu ewe. Angu to eu.
Yes.
Kikaste Yesu. Hapo kwa.
Wow, asante sana kwa hiyo nafasi.
Asante sana. Mwisho kabisa tunashukuru Kapsorut, familia ya Kibowen. Sisi kama Kamsarek tumeshukuru na tumefika tamati. Hata kama ingewezekana tungekuwa tunatoka sasa hivi, na tunaambia vijana wetu, muondoe ile mali ambayo tuko nayo. Na huko barabarani tutoe hizo IEDs ambazo zimewekwa, tufike nyumbani salama. Kwa ujumla tunasema asanteni sana kwa hiyo makaribisho yenu ambayo tumepata. Mungu na awabariki na hayo. Asante.
Asante sana kwa sehemu ya wajomba. Kuna marafiki navy blue wakuja haraka sana hapa, wanapiga saluti kwa sababu tuko na Eric, kujeni hapa. Na ningehitaji county director aingie kwa hiyo msafara. County Director Shikuku. Nyigis werit, nyigis werit. Yeye naye ni mali safi kama huyo Abigail. Angalia huko. Yeye yuko smart.
Yeah.
Sasa Edu, tuanzie chairman. Wewe mjomba, ungetaka mama hii mama no. Kongoi.
Asante. Tunashukuru Eric kwa sababu ya kujipatia mali safi chito. Mimi naye nimeoa tu last week, tarehe 26. Sasa niko napambana nipate watu. Asante sana. As. Chepkomba David, sina mambo mengi.
Kekurenan James Kiptoo Kirwa.
Kimtai Edwin, tunawatakia mema.
Alex Chemoti. Keri Murte. Kongoi mising, Bwana asifiwe.
Amen.
Kekurenan Shikuku. Nataka kupeana asante yangu mingi sana kwa hiyo kijana anaitwa Eric. Lekwenyo nyikaram ngine. Ako na bidii na ametoka mbali. Very aggressive. Anajua kutafuta mali, anajua kutafuta marafiki.
Kabisa.
Lakwangwani chepto, makukwerung muroni, even the governor, the deputy governor, hata president makuja korenjo kuomis.
Ai.
Eric no ikasakunyo. Eric ni mtu wa mbele sana. Lekwet nimemuona, sitamuita kwa majina kwa sababu naheshimu kabisa, lakini lakwani itaja mising. Kuja kwetu, tutaishi pamoja nawe, tutakuchunga vilivyo. Yakamach kichin Eric, chomwani. Chukua namba yangu kutoka kwake, uniambie ama uambie mzee Jacob ama uambie mzee Moses. Na Eric tunakuambia hivi, kabla hujachuna huyo mtoto, omba ruhusa kutoka kwa baba Jacob ama kwangu ama Moses. Na unajua hiyo ruhusa hutapata. Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Ibata banda mising kacho ndege biikab Kapsokwony, ndekang'etos kichek kobor ile upendo wako naye na Eric. Kuinua tu mkono. Biikab Kapsokwony omite yu. Msimame tuwaone. Yochome Eric koyomishe kasa chang biik.
Asante kwa hiyo timu ya Kapsokwony.
Kongoi mising. Ibata banda mising, kainenywani ko Shikuku. Koyin 2026, 2027, majo ngani kursho. Ndakajo kursho kasangani. Mi ng'alek kwen yu. Kemeche achek ketech koret nyenyo nebo Mount Elgon, keku Sabaot. Ko kemeche oyin bo kechwech koret nyenyo, kenyoru county nyenyo achek. Ko korunyech murechu bora mising. Hata yutu angadani chito nyibechtoi kai. Koroni nyacheng biyu. Lakini koyin yo kacham yeindet makoyong'i Sabaot ak konyor koret nyeng'wa. Makitech keng ichek. Kemoche kenyoru constituencies karibu somok. Nebo Cheptais, nebo Kopsiro, ak anye Kapsokwony Kapkama. Mamiten ng'al yoto, kiomekei yoto, ketech koret nyenyo. Mokomosi Sabaot kecheng keshemas ba kesom akine, kechwech koret. Manam baadaye chito nyo kebore numindet meche ne lumek, kemoche ng'alek cho. Kemoche kitech.
Mumeingia. Sawa sawa, nilitaka hivyo. Asante kwa sehemu hiyo. Kuna marafiki kutoka Nakuru, Nakuru, Nakuru. Namalizia. Kuna marafiki ya Eric kutoka Nakuru, waje hapa, alafu tuangalie. Alafu ninyi ambao ni single seriously searching, search properly because kuna mali safi. Huwezi kuambiwa, search vizuri. Karibuni. So hawa ndio waungwana kutoka Nakuru. Naona mzee mmoja ya heshima ako na mkongojo. So moja kwa moja mjipange.
Okay, tumsifu Yesu Kristo. Kutoka Nakuru, familia Nakuru mzima, tunafanya kazi na Eric. Eric tumetrain na yeye. Pia tuko na wenzetu tumetrain pamoja tukiwa college Ruiru. Tumekaa na Eric kwa mwaka saizi miaka 1. Hatujaona mabaya kwa Eric. A very disciplined boy, mtu wa kanisa. Eric, ukienda kwa nyumba tafadhali, mimi ni ndugu yako, just console. Sawa sawa? Asanteni. Naitwa Victor Kimutai.
Okay, kwa majina naitwa Gilbert Rotich kutoka sehemu za Iten, Keiyo. Congratulations Eric and Abigail.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni David Pemoi. Natoka side ya Kopsiro, lakini nafanya kazi na Eric.
Wapendwa katika Kristo, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina ni Kiprotich Collins Towett. Tunafanya na Eric. Mimi sijafanikiwa kuwa na mchumba. Mkinipea mmoja kutoka Sabaot, si ni furaha jamani?
Zoea hiyo sauti.
Halo, halo, umeomba? Halo. Mwenzangu kutoka Nakuru, umeomba. Wewe unatafuta searching, ukishapata unakubaliwa.
Wewe ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Asante sana kwa sehemu hiyo.
Yes.
Nataka nimpishe rafiki yangu Donna kutoka Kitale. Nimemaliza, imebakia tu densi ya kusakata rumba na kukata keki na kupatiana zawadi na kuleta mafuta nyeupe, kuleta amani na kuunganisha familia ya Kapsorit ako Kamsarek.
Yes.
Yaani Musarek ejo ne mume wote. Asante sana.
Asante.
Karibu.
Shukran.
Asante sana mfawidhi mwenza anaitwa Simatwa. Tafadhali tupigie Deputy Principal Simatwa makofi.
Hallelujah.
Huyu jamaa ndio Deputy Principal kule shule ya Kapsokwony. Kwa hivyo ukimwona hapa si mtu chwara chwara.
Yeah.
Huyu si mtu chwara chwara, my friend. Bas, nataka kwa fursa hii, kuna hii kitu ambayo inaleta amani kabla watu wa Nakuru walete zawadi, maana nimeona zawadi ya mamilioni hapa.
Tunaanza na familia ya kule Kapsokwony, familia ya bwana.
Naomba sasa tulete mafuta kwa moja.
Familia ya bibi watasimama hapa moja kwa moja.
Hii mafuta ambayo wanafanya wanafunzi, kama mlisoma barter trade kule wakati ule, inakuwa namna hiyo.
Kufanya namna hiyo. Lakini kabla ya hiyo, naona mzee wa busara.
Yes.
Tunafanya ugeuzaji.
Yeah.
Ugeuzaji wa zawadi hii. Kwa hivyo tafadhali kwa upesi kidogo, familia ya bi harusi njooni hapa, alafu familia hiyo nyingine jitayarishe ili mlete ile mambo ambayo mmenieleza. Siwezi nikaweka hadharani. Tafadhali wape niite wale cultural dancers tafadhali.
Yes.
Niwakumbushe tu kwamba hawa ni wapiga densi ambao walipiga densi mbele ya Rais mtukufu William Samoei Ruto mwaka jana kule State House. Mimi nilikuwa tu pembeni nikawatizama kama national MC, so nilikuwa tu pale nikaona, nikasema vijana wapo sawa. Tafadhali njooni, utawekea mziki ambao wanahitaji moja kwa moja. Nafikiri watakuja na hiyo moja kwa moja. Tafadhali jamii zote mbili moja kwa moja, jamii zote mbili zije kwa ustaarabu, zije kwa upesi pia. Zote mbili zinakwenda sawa. Ukiangalia zawadi hii inaashiria amani, inaashiria amani na ni nyeupe pepepe kwenye mwandiko, ni ukipenda kimbo, mafuta nyeupe yenye amani, upendo, amani na upendo na umoja Hiyo ni mafuta nzuri zaidi kwenye jamii ya Wasabaot, inaashiria amani, amani, umoja na upendo.
Kabisa. Amani kabisa. Yeah.
Aha.
Wewe ni
Jamii zote mbili tunasonga pole pole, moja kwa moja.
Ubadilishanaji wa zawadi inakuwa sealed kwa mafuta, inatiwa muhuri. Sherehe hiyo inatiwa muhuri kwa mafuta, ndio inaweza kukamilika. Hiyo kwa staili yake. Yes, design.
Haleluya. Haleluya. Nana Dios.
Hii ndio traditional.
Amani ndio hiyo imeletwa moja kwa moja.
Naomba sasa zawadi hizi zipeanwe moja kwa moja. Ndio hiyo zawadi, na tushangilie tafadhali wananchi watukufu. Hiyo ni zawadi kupeanwa pale boma zote mbili. Asante sana. Hiyo inaashiria upendo, umoja na amani. Kimbo, tushangilie tena. Asanteni sana wazazi wote wawili kwa upendo na kwa kutuletea mafuta ya amani.
Wote ishara pia wanasalimiana, wanakumbatiana.
Kuna zawadi zingine zinafuata kwa urahisi tu na kwa upesi. Hii ni boma mbili zinapeana zawadi moja kwa moja. Asante sana, asante sana. Kikoi cha kimataifa. Aha. Shukrani sana boma zote mbili, asante sana. Aha. Anavalishwa kikoi nzuri, kikoi ya kimataifa. Huyo ni mama wa bi harusi, anamvalisha mama wa bwana harusi moja kwa moja. Yes. Asante. Anavika vazi la heshima. Densi taratibu moja kwa moja. Asante DJ wangu, asante sana DJ Olive. Asante DJ Olive. Tushangilie boma zote mbili kwa zawadi tafadhali, wananchi watukufu. Kwa fursa hii naomba wapiga densi tuelekee moja kwa moja tukikatika wimbo wa mwisho ambaye sasa bado akina mama wanasema wana zawadi ya jamii zote mbili.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo tafadhali bwana DJ, naomba mizani ikapandishwe, wapige densi wakizidi kupiga densi. Tafadhali.
Aleyo! Aleyo! Lala Yebios.
Hicho kipindi ni cha mzazi akipenda mama wa bwana harusi, anamvalisha mama wa bi harusi.
Yes.
Na sweta ambayo haipatikani Kenya, sweta ambayo ilinunuliwa maeneo za Burundi.
Yes.
Imeletwa sasa hivi kumvalisha mamake
hapa karibu.
Wanamalizia. Asanteni sana kina mama, asanteni sana kina mama, asante sana kwa zawadi, asanteni sana kina mama wakiongozwa na Mama Chela, asante sana kwa kipindi cha zawadi. Naomba sasa ukumbi uwe free tafadhali. Naomba sasa uwanja huu mtuachie sisi tukamalize kipindi tafadhali, akina mama.
Samahani kidogo, nataka nitambue Robert pamoja na Dan. Just come 1 minute. Dan and Robert.
Tunafanya na Eric though different department.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Robert Pemoi Naibei. Eric ni rafiki yangu, mimi nafanya Siaya.
lakini naishi Kapsok. Mbarikiwe.
Asante. Asante sana. Moja kwa moja MC Dona.
Asante sana mwalimu, asante sana kwa fursa hii. Tafadhali mniruhusini, manake tuna viongozi hapa ambaye moja kwa moja nitamuita kiongozi wa hapa kwa upesi na kupa sekunde 40 tafadhali. Hao watatupiga mawe wakishatoka hapa, unajua ni wanasiasa. Naomba sekunde 40 tafadhali, sekunde 40.
Okay, asante sana bwana MC. Hata niko namaliza. Msichana wetu umefanya kitu ya maana sana. Imekuwa ni kama kielelezo katika hii jamii ya Olkesen. Wengi wazingatie, na hata wasichana wetu si umeona kuna mmoja hapa hajapata jiko. Haya, mjipange. Siwezi sema mengi juu muda umeisha. Tuna mgeni ambapo ametaka kuchomoka mapema na hatutaki aende na zawadi. Tuna mheshimiwa kutoka kule Kaptama, Bwana Musobo. Ningechukua nafasi kukualika uweze kusema jambo. Karibu.
Basi familia yetu ya Mr. Bowen pamoja na clan yako kwa ujumla ya Kapsorit, majirani yangu tena jamaa, familia ya Kamsarek, jamaa na marafiki wageni wetu maalum wakubwa kwa siku ya leo, Bi Abigail pamoja na Eric. Nataka niwashukuruni sana kwa yale ambayo mmefanya mpaka mkatuleta sisi wote hapa kwa siku ya leo. Waliosema ya kwamba ukiona vyaelea jua ya kwamba vimeundwa. Kwa hivyo mnataka kuchukua nafasi hii niweze kushukuru familia ya Mr. Bowen kwa kuweza kulea msichana wao mpaka ikafikia upeo ambao ilifika. Na vile vile sitasahau pia wale wazazi wa kijana wetu Eric. Tafadhali, najua ya kwamba ninyi wote ni mali safi. Kwa hivyo mali safi leo tumewaunganisha. Kile tu mimi nataka kusema kwenu ninyi kwa siku ya leo, kando na kwamba mmeambiwa mambo ya simu, lakini mimi wito wangu ni huu, kwamba ili muweze kufaulu katika ndoa yenu, ndoa inahitaji watu walio viziwi na inahitaji pia vipofu. Enda kata masikio, usianze ya kwamba mtu fulani alisema haya, huyu akasema kile. Mkiacha hiyo, alafu mwaje kuangalia saa simu ni shida. Kwa hivyo msiwache simu iweze kuwa slave kwa upande wenu. Mwisho kabisa, kwa sababu sitaki kuchukua muda mwingi, nataka nirudi tena nishukuru familia hii. Maandalizi ambayo mmeweka mahali hapa ni ya juu sana. Kwa hiyo karam sana Mr. Bowen. Wakati nimeingia hapa nimefurahi sana jinsi mmeandaa compound na kila kitu vile imekaa hapa imekuwa murua sana. Kamache awekyi kongoi sana wale ambao wameandaa tent hizi. This venue is the best under the sun. Amache awekyi kongoi sababu our dancers, very able dancers. Mareju tuwaombeeni sana. Totien notien bana, malo sana makuron kani amsa kweta kanyeuny. Na sitasahau, nitakuwa nimekosea, mfawidhi wa siku ya leo na mwenzake, mmeweza pia kufanya coloring ya siku hii imekuwa vile ilivyo. Jameni, sitasema mambo mengi sana. Mimi nawatakieni wote heri na fanaka mnapoanza maisha yenu. Koberure Jehova.
Kongoi sana. Asante sana.
Makofi.
Asante
mheshimiwa. Na pengine bwana mfawidhi, unajua walitambulisha wa Kapsokwony, Kitale, wapi? Nimekuja pia na watu wengi kutoka Kaptama wako pamoja nami hapo. Tafadhali kwa heshima tu mnaweza kusimama tu. Ya, wasishangae ya kwamba leo imekaa namna gani. Wa Kapsokwony wakatambulika, Kitale wakatambulika, lakini Kaptama Jemoki. Kwa hiyo mbona bwana, yani, ya, wako wengi tu. Tafadhali mnaweza kuwave tu. Hawa ni Kaptama wamekuja. Ndakwe Kapsorit, ndio bwe ngakwe Kaptama, kwene. Ya katoyo nyinga kwenga yo mitaga. Lakini hata hivyo nawashukuru, kongoi sana. Na ado Mheshimiwa Shikuku tafadhali. Kwano sibok. Ya, wakaspondono sana, tafadhali wakase, yomi. Ya, kebonda garinyo. Na shukrani kwa kuja kukaa pamoja na hao wanandoa. Kongoi sana.
Asante mheshimiwa, na utacheza kama wewe. Utacheza kama wewe.
Huwezi fanya hivi alafu wache mtoto wetu. Wache mtoto namna hii. Mimi na mtoto kitu baadaye, mali inakuwa sawa. Pesa kidogo anasikia vizuri. Bas. Mimi nataka DJ, tayarisha hiyo ngoma ya hao wakurugenzi kutoka Nakuru. Walete zawadi ya mamilioni. Iko hapa vitu nimeona haipatikani hata pande hii. Huko hakuna. Hakuna. Bas, na alafu Abi, ujue huyo jamaa ako karibu na Waluhya kidogo hapo. So amezoea hii kitu. Ujaribu vile unaweza asikosege. Angalau kina Wafula ndio wamemzingira. Wafula na Sipondi, wa nini, na Kese. Wako huko. Aya, meza sembe isikose kwa Juma. DJ, tengeneza, tulete sasa wakurugenzi. Na hakuna kukuja kienyeji. Hakuna kukuja kienyeji. Ndio hiyo sasa unakuja kigrade grade, kigrade grade. Namna hiyo. Yao sasa, hiyo ndio yao, wewe usiwe na wasiwasi, wewe tingiza tu kichwa. Hapo. Haya, mami, kujeni sasa tuchukue zawadi, kujeni tuchukue zawadi mami, moja kwa moja, pamoja na Eric. Namna hiyo.
Itakuwa ni nzuri wakishirikiana na
Hiyo zawadi sasa. Namna hiyo. Taratibu. Hiyo ni ngoma kutoka jamii ya Kisii, moja kwa moja. Ona maneno. Tuwapatie, tupatiane zawadi sasa moja kwa moja. Asante. Tunapeana zawadi. Asante watu wa Nakuru. Watoto wa Nakuru. Pole pole. Eti, se. Haya, tuwapatie zawadi sasa, tuwapatie moja kwa moja. Asante. Yule kuwasaidia kupokea tafadhali, inapelekwa upande ule tafadhali.
Wasaidizi, wasaidia hiyo nafasi. Kupokea zawadi kwa moja mahali pake panapostahili.
Wanapokea zawadi, wanapokea zawadi. Asante. Asante DJ, asante DJ. Asante DJ. Asante wageni wetu moja kwa moja wanaomba, sijui Abi aliomba picha, natumai photo session kwa ufupi sana. Tunapoendelea namna hiyo, naomba komiti ijitayarishe muje hapa moja kwa moja. Komiti, kama wewe umekuwa mhusika kwa mpangilio hii, mimi ningependa kuwatambua tafadhali. Komiti, kama umehusika kwenye mpango hii, umekuwa wa usaidizi, tafadhali. Asante sana watu wetu wa Nakuru, mkirudi huko wasalimie. Nimewahi tamani sana kuja kwa huko kwa Flamingo. Mkicheza kama nyinyi nikuje nione hata huyu Flamingo kwa Kiswahili.
Ceremony. Wageni wa siku ya leo wote nawasalimu, hamjambo?
Hatujambo.
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Barasa, naibu wa Chief Retire Kapsokwony, lakini sasa nimehamia hapa Kagunga. Karibuni wote. Nimesema asante kwa shughuli zote ambayo imefaulu siku ya leo. Mahali hapa ni kwa Lamenyu, yaani ile Basakwa na wao pamoja. So mimi ndio nimekuwa steering committee kama chairman kutoka kule Kagunga. So niko na watu wangu mahali hapa. Kamati imekuwa mara mbili kutoka kule Chemoke na wa hapa Kagunga. So nitawatambulisha wale wa Kagunga kwanza. So huyu ndio organizing secretary atasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kayos, organizing secretary kutoka Kakunga.
Naitwa Taboy Samuel kutoka Kakunga. Nimekuwa treasurer kule.
Asante.
Mimi ni mwalimu. Wapo wenzetu wengine kwa dakika moja kama wako na Moiben, tumekuwa timu ya karibu watu wa 10.
Yes.
10. So nawapa wale wa Chemoke. Karibu Pastor.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Francis Ngeigo. Mimi ni ndugu wa mzee wa boma hii. Na hao wengine pia watajitambulisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Eliud Bowen, ni ndugu wa mzee wa boma hii.
Asante.
Ni member pia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Meshak Ndefu Bowen, mimi ndio kijana ya boma hii.
Asante.
Kweli yeye ni kijana ya boma hii. Hata ngao ambala mtani John Ndengmani.
Kabisa.
Asante. Kwa majina Silas Bowen.
Kwa majina naitwa Grace Moto.
Kwenye hatua kubwa sana.
Kingen kwanyi mama. Angat. Hebu atuambie. Angat. Amesema amejua kupika kabisa. So ataenda kupigia
Sandana. So tutajua kama imeiva ama hatujaiva. Hii ni keki ya Cheru kusema kwaheri. Kwaheri mom, kwaheri dad, kwaheri marafiki, kwaheri hata dogi Sosona. Amesema leo kwaheri. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Janet, wacha nipe mom aongee.
Cheru. Nafikiria Cheru alikuwa ameandaa chakula yake kitambo, akijua ako na wageni. Wacha tuone vile Cheru atalisha wageni wake. Karibu Cheru. Tunaanza kwanza na usafi. Cheru, hebu ombee chakula.
And let's believe and pray. Our dear and Heavenly Father, we come before you at this time. We want to thank you for the free gift of life that you've given us. As you're going to partake of this cake, please bless it and sanctify it. In Jesus' name we pray.
Amen. Makofi kwa Cheru. Cheru, tunashukuru Mungu sana kwa maisha yako, umekuwa msichana mzuri. Tunaambia Mungu asante. Tunapokata keki, DJ, hope uko ready. Haya, kila mtu mwenye ako na simu, kaa mwisho pale. Tafadhali, mtu wa simu, kila mtu before tuanze kukata keki, turudi nyuma. Turudi nyuma. Turudi nyuma sisi wote, wote, wote kabisa, wote. Nenda hapo. Ndio kila mtu aone what is going on. Sawa? Haya, DJ, tuwekee nyimbo ya keki. Tunakungoja DJ. Tukule sasa, kata keki. Hiyo sio wimbo, DJ. Haya, tupigie Cheru makofi. Hey, hey, hey. Kata. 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 Haya, haya, watu tupige, tupige ngoma. Haya, Cheru. Haya, Cheru.
Wacha tuone Cheru ataanza kulisha kwanza nani kabla alishe.
Makofi!
Makofi kwa Cheru. Cheru anaanza kulisha kwanza mume wake kabla alishe watoto.
Haya, makofi!
Makofi.
Best man.
Eh?
Haya, basi ona, mnaweza rudia. Mnaweza rudia, ona, rudieni capture.
Wazazi, wazazi wakuje.
Rudia. Rudia. Yeye ni hapa. Bora,
Tunapenda Western sana. Tukifika Mount Elgon tunapenda Western.
So weke Western.
Western nani? Ama unaonaje hii maneno?
Jaribu.
Kwa sababu
Aha.
Wanapelekea wazazi keki moja kwa moja. Anakwenda kulisha wazazi. Asante sana bi harusi na bwana harusi. Wazazi wa bwana harusi wanaonyesha pale, washamaliza moja kwa moja. Asante sana. Asante, warejea tu hapa. Naarifiwa kwamba keki basi. Sasa basi tena friends, marafiki. Aha. Sasa na meza.
Yenye imebaki sasa ni ya photographers.
Familia ya bi harusi ndio mtaanza kupokea kutoka kwa familia ya bwana harusi. Tafadhali familia ya bwana harusi mtaanza kupeana zawadi. Mimi nimepata mali safi imeniletea keki. Pale tutakapomaliza, tafadhali naomba familia ya bi harusi, familia ya bi harusi kuongozwa na wazazi, baba, mama, mtajongea karibu ili kwa moja mpaka ikwishe.
Wow, naona washapokea.
Tayarisheni ya kwa wazazi wa kina bibi tafadhali na ya gogo.
Tafadhali.
Kuna hiyo keki alafu tukuje kwa zawadi familia Ya bwana harusi wapo tayari kwa zawadi. Anaona zawadi inapelekea wazazi wa bi harusi, zawadi ya keki ambayo wazazi hao watamomonya keki hiyo kwa chini ya mwaka mmoja. Watamomonya keki hiyo kwa chini ya mwaka mmoja. Ni keki ambayo ni kubwa sana, keki kubwa sana ambayo wazazi hao wataimumunya bila kusumbuliwa na watoto wala wajukuu kwa mwaka mmoja. Wataumumunya keki hiyo. Important. In the meantime, Mount Church moja kwa moja wanapokea. Mount Church, mko wapi? Mount Church, inua mkono ili keki ifike. Ndio huyo Elda ameinua mkono. Elda ndio yule pale nyuma.
Alex. Alex yuko hapa karibu, tokea hapa mbele.
Na kuambia kumumunya ambaye Alex atamomonya keki. Haya, zawadi sasa nitaonyesha, naona hali ya anga haipo sawa. Hali ya anga. Yule spika wa kina wa harusi.
Mbele, chukua zawadi hiyo.
Asante.
Sijui tuambie Limo atoe gari apeleke kwa mwambie anacheza na Mungu.
Asante sana.
Keki ya kanisa.
Smile.
Picha maridadi.
From Kitale. From Kitale.
Serious. Zawadi namna hiyo, duvet ya kimataifa, duvet ya hatari sana hii. Joto chungu nzima, joto chungu nzima. Atoa hiyo, weka pande ile, leta ingine. Watoto tafadhali tokeni pande huu, watoto tokeni pande hii, tokeni huku, tokeni huko nyuma. Maridadi namna gani? Zawadi time, zawadi time. Aha. Safi zaidi. Sema tena. Hey. Zawadi ya bwana na bibi harusi moja kwa moja wanapokea. Wanapokea zawadi moja kwa moja. Asante sana. Aha. Maridadi namna gani? Mambo murwa zaidi. MC Mfawidhi Mwanza pia anaenda kupeana zawadi. Anaenda kupeana zawadi moja kwa moja. Aha. Zawadi ya bi harusi. Bi harusi moja kwa moja. Ni zawadi.
Kama ulikuja, kama ulitoka Kapsokwony na ungali hapa, basi ikikuwacha utarudi ulale hapa. Tafadhali. Maana kamwa.
Asante. Huyo ni Mfawidhi Mwenza ashapeana zawadi. Watu wa Kapsokwony wanafaa kwenda kwa basi kule juu, tafadhali pandeni kule juu. Zawadi barabara kama hii inamaanisha kwamba mambo ipo. Aha. Zawadi nyingine ndio hiyo, maji ikuwe baridi kwa mtungi. Bebea churu hiyo. Basi safi na zawadi. Namna hiyo. Zawadi ya microwave. Maridadi namna gani? Hey! Safi zaidi. Zawadi time. Hiyo ni zawadi time. Baba mzazi anakanda mkononi. Zawadi ya baba na mama wazazi kwa watoto wao, muwabariki moja kwa moja. Aha.
Zawadi time. Zawadi maridadi tunazidi kupokea bado, bibi na bwana harusi wanazidi kupokea zawadi za kifani moja kwa moja.
Ngoja, ngoja. Moto imeisha.
Tunazidi kwenda namna hiyo, kipindi cha zawadi inaelekea kuisha. Asante sana. Zawadi ndio hiyo sasa. Zawadi time. Aha. Zawadi time namna hiyo. Haya. Hiyo ni zawadi kubwa sana,